Na mtazamaji, siku ya leo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kudhihirisha na kuweka wazi kwamba yupo katika muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huku Wakenya wakiendelea kusubiri mazungumzo kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwa kweli siku ya leo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kutuma ujumbe kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni kutokana na yeye kutofaulu kufika katika mkutano uliokuwa ukiendeshwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika eneo ama kaunti ya Machakos. Na mtazamaji, kutokana na kauli hiyo ama kitendo hicho ambacho Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kukitekeleza, kwa kweli kimeendelea kuchochea moto wa kisiasa pande zote mbili, muungano wa Azimio la Umoja na mrengo wa Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kutoa sababu ya yeye kwa nini hakuweza kuhudhuria mkutano huo, na ikumbukwe hapo awali aliweza kuweka wazi kwamba yeye yupo katika mrengo wa Azimio la Umoja, ila baadhi ya viongozi wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja walioweza kuhudhuria mkutano huo ni Simba Arati pamoja na Bi Martha Karua, Kalonzo Musyoka, James Orengo pamoja na Gideon Moi. Hata hivyo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kusoma hotuba hiyo ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakati wa mkutano huo aliokuwa nao siku ya leo. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kauli ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kusalia ya kwamba itaweza kubaki katika mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.